Uhali gani ndugu mtazamaji wa Medi Habari, karibu tena ndani ya Medi News yenye mkusanyiko wa habari mbalimbali ndani na nje ya ardhi hii ya Tanzania. Ungana nami Hamza Mwidini. Tukianzia kule mkoani Katavi, wazazi na walezi katika mkoa wa Katavi wameombwa kuondokana na tabia ya kutozungumza na watoto wao wa kike kuhusu mabadiliko ya makuzi yanayoendana na kuwa katika mzunguko wao wa hedhi. Rai hiyo imetolewa katika shule ya sekondari Kapalangao na Usimbili mkoani Katavi kwenye zoezi la kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa kike ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani iliyoadhimishwa Mei 28 kila mwaka.
GST tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto wa kike na tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto wa kike anapokuwa kwenye mzunguko wake wa hedhi. Tokane na hiyo dhana ya kwamba hedhi au masuala yote yanayohusiana na hedhi ni udhalilishaji. Tuko pamoja? Tuna special room kule wanaweza kujistiri.
Tunashukuru sana kwa kutuletea pedi za kujistiri wakati wa hedhi.
Dar es Salaam. Wakazi wa mtaa wa Mchangani kata ya Makumbusho halmashauri ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia zoezi hafifu la uzoaji wa taka, hali inayopelekea mrundikano wa taka katika makazi yao. Wananchi hao wamesema kuwa hulipa shilingi 3,000 hadi 5,000 kwa wenye biashara kila mwezi, lakini taka hazizolewi kwa wakati, huku mjumbe wa mtaa huo akisema kuwa tatizo hilo linasababishwa na mkandarasi anayehusika kuzoa taka hizo kukosa usafiri wa uhakika.
Kama unavyoona mwenyewe hali ya usafi jinsi ilivyo, matakataka kama hivi. Kwa tunaomba mkandarasi ajitahidi awe anazoa kwa wakati ili tuondokane na mambo kama haya ya matakataka ovyo ovyo.
Vile vile tunawaangusha wakandarasi na hilo vile la pili. Ndio maana na wenzetu hatuwapi sapoti. Ingekuwa sisi tunawapa sapoti, ingekuwa magari yanakuja mawili matatu. Mara kishapata mtu hela, ana uwezo wa kukodi hata magari mawili matatu kwenye mitaa yake, akazoa takataka. Sasa hela ikiwa hafifu, inabidi awe na gari moja. Gari moja kwa mitaa 7 na kwa ni
Mara. Wananchi wa kijiji cha Marasibora katika kata ya Kisumwa wilayani Rorya mkoani Mara wameamua kujenga shule ya sekondari Marasibora kufuatia watoto wao kuteseka kwa kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 7 kufuata shule. Wakiongea na waandishi wa habari, wazazi na walezi wamesema zamani walikuwa wanakuna vichwa vyao baada ya watoto wao kufaulu na kuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari kutokana na shule kuwa mbali na maeneo yao, hivyo kuamua kujenga shule mpya.
Watoto wanatoka hapa kwenda shule ya sekondari Kuibuse alfajiri saa 11 wameondoka. Wanafika kule wamechelewa, hawahesabu hata namba. Wakirudi wanarudi giza limeingia. Watoto wanatembea wanakuja wamechoka, na uchovu huo kesho anapanga kuwahi tena asubuhi.
Mungu akanionyesha maono kwamba nitoe eneo hili, nikatoa eneo hili bure kwa wananchi, kwa niaba ya wananchi wa Marasibora, watoto Marasibora wanaoteseka, ambapo wanapokwenda shule wanapata dhihaka na mimba za hapa na pale.
Sikutegemea kama mnaweza mkashiriki wengi, kwa sababu kijiji cha Marasibora ni kijiji ambacho kimekuwa kikisemwa mara kwa mara kwamba kiko nyuma kushiriki kwenye shughuli za maendeleo.
Rorya Imara tunawapeni hongera nyingi sana.
Rukwa. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Bwana Makongoro Nyerere amewataka wakurugenzi mkoani humo kushirikiana na mawakala wa vipimo katika kudhibiti matumizi ya vipimo bandia ambavyo vimekuwa vikiathiri uchumi wa taifa na nguvu kazi katika jamii ikiwemo wakulima. Ameyasema hayo kupitia kikao cha wadau wa vipimo wakiwemo wafanyabiashara na wakulima na kufanyika katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa na kusisitiza wananchi wote kutumia vipimo sahihi.
Katika kufanikisha kazi hii. Naelekeza halmashauri mshiriki kikamilifu katika kufanikisha kazi hii. Matumizi ya vipimo batili yameleta madhara mbalimbali katika mkoa wetu. Madhara hayo kwa uchache ni kama ifuatavyo. Moja, tunadhoofisha uchumi wa taifa. Pili, tunampunja mkulima. Tatu, tunaathiri afya za wabebaji na nguvu kazi ya taifa. Nne, halmashauri zinakusanya mapato ambayo ni pungufu. Tano, kuathiri miundombinu ya barabara, mabomba na kadhalika. Sita, kuathiri maisha.
Zifuatazo ni habari za kimataifa. Uswizi.
Tanzania imeshiriki tuzo ya Jumuiya ya Habari Duniani ya mwaka 2024 WSIS nchini Uswizi iliyokabidhiwa kwa Rais wa Internet Society Tanzania Nazar Nicholas na Katibu Mkuu wa Shirika la Mawasiliano Duniani ITU Doreen Bogdan-Martin mbele ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye. Tuzo hiyo imekabidhiwa jana Mei 29, 2024 wakati wa mkutano wa dunia wa Jumuiya ya Habari WSIS kwa mwaka 2024 ambapo ujumbe wa Tanzania umeshiriki mkutano huo ukiongozwa na Waziri Nape Moses Nnauye. Ushindi huo umepatikana kupitia mradi wa Tanzania Digital Inclusion Project uliopo ndani ya mradi wa Tanzania ya Kidigitali DTP ulioshindanishwa na miradi mingine 90 kutoka nchi mbalimbali inayogusa eneo la upatikanaji wa habari na ujuzi. Mradi wa Tanzania Digital Inclusion Project una miaka mitatu katika utekelezaji wake na unasimamiwa na Society Tanzania na unajihusisha na kuunganisha watumiaji wa internet ya kasi inayotumia mfumo wa ushirika bando, ambapo mpaka sasa shule 10, ofisi ya serikali ya mtaa moja, ofisi ya serikali ya kata moja, kituo cha polisi kimoja, community center moja na vikundi 6 vya wajasiriamali vimeunganishwa. Aidha, kupitia mradi Tanzania Digital Inclusion Project, mafunzo ya kidigitali yametolewa kwa wananchi 1200 wake kwa waume, walimu 197 wamepatiwa mafunzo ya mtandao e-learning, wasichana 2000 wameongeza ujuzi na maarifa kwa kuunganisha maeneo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ili kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia yanayobadilisha mfumo wa kujifunzia. Rais wa Internet Society Tanzania Nazar Nicholas ameishukuru wizara kwa sera madhubuti ya miundombinu na hasa usambazaji mtandao wa mkongo wa mawasiliano kwa zaidi ya kilomita 10,000 na pia mradi wa Tanzania ya Kidigitali DTP na mpango wa tatu wa maendeleo.
And the winner for Action 9 C3, Access to Information and Knowledge, is Tanzania Digital Inclusion Project by Internet Society Tanzania Chapter, ISOC, and Partner Organization for Digital Africa and ISOC Foundation from Tanzania.
Na huo ndo mwisho wa Medi News. Kwa taarifa nyingine usikose kuungana nasi ifikapo kesho saa 1 kamili usiku.